Wasilisha na kuambia sasa, kwa kuwa nimewafundisha, mimi mwenyewe ndiye wa mwisho, hakuna mwingine anayeweza kufundisha kama ninavyofundisha. Hebu nendeni kifua mbele. Lakini anawaambia kaeni mjini, kaeni mjini,
Kaeni mjini mpaka mvikwe uwezo. Jamani, uko uwezo, iko mamlaka, iko nguvu ya Mungu, yuko Roho Mtakatifu.
Huyo ni nguvu yetu, huyo anatusaidia. Hata kama tungekuwa na uwezo kiasi gani, tumesifiwa na watu namna gani, lakini bila Roho Mtakatifu, bila kujiweka chini ya nguvu ya Roho Mtakatifu, yote yatakuwa ni bure. Tunaweza tukawepo ili tushangilie, ili tuangalie namna watu wanaimba, namna wanatuhubiri, namna sijui nakuaje, ikawa kama sherehe ya kawaida. Lakini Roho wa Bwana tukimruhusu atende kazi ndani yetu, na kwambia tutakuwa na uwezo, tutanyanyuka juu katika viwango vya pekee, na dunia yote inaweza ikatambua ya kwamba Murusi kuna watu walionyanyuliwa na nguvu ya Bwana.
Haleluya! Sikiliza, kuna watu wao wanasema, oh, wewe sijui, oh, unajua watu wao wana maneno. Watu wana maneno. Mwingine unashangaa mpaka anajidai kidogo, anasema mimi ni mhubiri wa kimataifa, mimi sio wa kawaida, mimi sijui nini. Anaeleza vitu vikubwa, ukimwangalia ni kama anajisifia, ukimwangalia ni kama ni kweli, anaeleza vitu vikubwa. Lakini nataka nikwambie, hilo sio tatizo. Ukiwa na hela
unaweza kwenda popote na asikuzuia mtu, ili mradi una hela. Na sio lazima uwe ni mhubiri. Unaweza kwenda popote, na hilo isitafsiriwe kwamba ni mafanikio. Hiyo ni kwenda tu, ni kwenda, ni kawaida.
Jamani, Yesu asifiwe. Unaweza kwenda popote na asikuzuie mtu, ili mradi una mshiko. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe.
Hilo sio tatizo. Ninachozungumza ni uwezo utokao juu, wala sio uwezo wa fedha, wala sio uwezo wa elimu. Nasema uwezo utokao juu. Na bahati nzuri, Mungu hana upendeleo, wala hamwangalii msomi, hamwangalii tajiri, hamwangalii mtu wa aina gani. Yeye anamfuata yeye anayejishusha. Bwana anaachilia uwezo juu yake, wala hata kama atatafsiriwa kwamba ni mjinga, hatapotea. Oh, haleluya! Siku ile parapanda ya Bwana inalia,
atanyakuliwa juu. Natazama na waletea ahadi waenda mbinguni, watu wa Mungu ambao hatujaahirisha agenda ya kwenda mbinguni.
Ili tufaulu, lazima tuketi, tutulie, tumsikilize Roho wa Bwana, tumsikie Mungu. Wote ni mashahidi. Biblia inasema parapanda italia, wote tutanyakuliwa. Hapo hakuna ujanja wa mtu, hapo hakuna elimu ya mtu, isipokuwa ni kwa uwezo na nguvu za Bwana. Wale wote wanaokubaliana, wanaoingia na kushuka, waongozwe na Roho wa Bwana, hao ni washindi, hao wana nguvu, hao wana mamlaka, hata kama ukiwafuata.
Haya nikwambie, inawezekana hujaelewa vizuri. Kama umezoea kucheza, cheza cheza tu na watu wa kawaida. Usicheze na waliojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Usicheze
na waliojazwa upako, uwezo utokao juu. Ukicheza na hao umepotea, unajiongezea matatizo mara mbili.
Amen. Nasema amen.
Nguvu ya Bwana hiyo ndiyo inayotubadilisha, hiyo ndiyo itakayobadilisha watu wakati wa parapanda. Hiyo ndiyo mamlaka yetu.
Mara nyingine jamani, huwa kuna nguvu ya asili. Kwa nguvu ya asili hapa duniani. Ninaposema nguvu ya asili inamaanisha kwamba wako wachawi. Anaweza akakupiga maneno mpaka ukachanganyikiwa. Na wala sio maneno tu, kuna mwingine akikusonta kidole huwezi kulala. Ni kweli kabisa. Na wengine anaweza akakupiga ugonjwa wa ajabu, ni mapepo tu. Ukienda kupima wanakuambia ni malaria, lakini ukitoka hapo yanakuendesha mapepo.
Ngoja nikwambie siri ya watu hao, wanataka uzubaike, ukalie kwenye kupima, ukalie kwenye kumeza na vidonge, lakini kumbe wanaendelea kukunyongonyea, unanyongonyea, wanafyatua afya yako, wanaharibu afya yako. Unaenda unapima,
Anasema ni malaria, ukitoka wanakukandamiza, kumbe ni wachawi tu.
Naomba nikupe shauri mpendwa, katika kila jambo utakaloona linatokea, wala usije ukafikiri ni kawaida, usidharau. Hebu naomba niseme, hata kama kuna dalili fulani zinazotambulika kitaalamu, hebu mtangulize Bwana mwenye uweza, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, huyo atakutetea.
Sema amen. Unaweza ukabaki. Mtu mmoja akashuhudia, anasema alikuwa na mapepo. Yale mapepo yalikuwa anajigeuza geuza, akienda kupimwa inaonekana ni malaria, lakini baada ya pale yanatokea kama mapepo. Ndugu zangu, tunayo nguvu ya Mungu, tunao uwezo wa Bwana.
Kubali uvikwe uwezo, ule uwezo unaobadilisha maisha ya mtu. Hakikisha umebadilishwa, hakikisha sio wa kawaida, ili hata huyo mchawi atakapokusonta kidole akwambie na kumaliza, useme kabla hujanimaliza, mmalize Yesu kwanza, maana nimo ndani ya Yesu. Ukimaliza Yesu ndipo unifikie.
Haleluya.
Utakuwa na ujasiri huo
kama utakuwa umevikwa uwezo. Na ieleweke tu wapendwa, tunaposali, unajua wengine huwa wanafikiri kusali ni kwenda tu kusali tu. Tunasali tu kawaida, tunasali. Hatuji kusali ili tujioneshe. Labda umenunua kiatu kipya unakuja kanisani ili wakione.
Hatuji kuonesha mavazi yetu, hatuji kufanya mchezo. Wapendwa, kuna vita. Ndio maana Yesu anasema kaeni mjini, kaeni, kaeni,
kaeni, usiende haraka, kaeni, tulieni.
Kwa nini watulie mpaka wavikwe uwezo?
Jamani, Yesu asifiwe.
Nasema haleluya. Hakikisha unapokuwepo kanisani unakuwa kwenye uwepo. Unapotembea mtaani unakuwa kwenye uwepo wa Bwana. Unapotembea popote, unapolala, Unapoamka unajazwa uwezo, unafunikwa na uwezo wa Bwana. Hapo ndipo utakuwa na ushindi. Tofauti na hapo
utakuwa unafanya maigizo. Na leo hii imeshangaza watu wengi, tumefuata dunia, wengi tunafuata dunia, mikwala ya dunia, mambo ya dunia, tunakwenda juu juu. Unaweza ukashangaa hata anayeimba anaimba juu juu, anayehubiri anahubiri juu juu.
Naomba nikushauri mpendwa, ya kwamba tunayo vita, na ili tushinde vita lazima tuvikwe uweza, na anayetuvika uweza ni Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo anatupenda, ana hatima ya maisha yetu. Ng'ang'ana kwa Yesu, asikutoe kwa Yesu.
Haleluya.
Tunavikwa uwezo na Yesu,
na hapo ndipo penye uwezo na mamlaka ya kushinda dunia. Simama juu. Na nimeshangaa watu wengi, Wakristo wengi mpaka na Wapentekoste wamefanya kawaida, wamefanya vitu vya kawaida.
Hebu ondoka kwenye kawaida.
Haleluya.
Ondoka kwenye kawaida mpendwa, ingia rohoni,
ingia rohoni.
Wakati mwingine adui ametutafuta, anapotutafuta anakuta ile nguvu ya Bwana imetufunika. Wanashindwa kuelewa, wanashindwa kutuona, maana tumefunikwa na uweza wa Bwana.
Hebu kama unanielewa, tutaimba wimbo, tutaimba wimbo.
Bwana Mungu,
Hongera sana, ulishajazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini Bwana na akufunike tena,
akupatie uwezo
upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu,
Hebu kama tuko pamoja, panua kinywa chako, imba kama mtu mwenye uhai.
Oh, haleluya.
Uko uwezo katikati yetu, ni uwezo wa Roho Mtakatifu, ni mamlaka ya mbinguni, ni upako. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya! Achilia moyo wako kwa Bwana sasa, achilia mamlaka yako kwa Bwana, achilia moyo wako, jiachilie mikononi mwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya! Iko nguvu ya Bwana inapita hapo hapo ulipo. Uko uwezo wa Bwana unapita hapo hapo ulipo. Wewe hutakuwa wa kawaida tena. Oh, kuna vitu vikubwa vinatokea, kuna neema kubwa inatokea, maono makubwa yanatokea. Haleluya, haleluya. Yes, yes, yes. Indaraborisharabo. Indaraboria. Indarobobobobobo. Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, tembea sasa, tembea katikati yetu, badilisha maisha ya mtu huyu, sema na mtu huyu kwa viwango vipya, kwa viwango vingine tena. Oh Yesu Jehova, oh, yako mambo yanasimama mbele ya mtu huyu mpaka amekata tamaa. Oh, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, Bwana wa uzima, leta neema, leta majibu. Wewe uliye na majibu na maswali yetu, maswali yale ambayo yametushinda, tumekata tamaa, lakini oh, tumegundua uko uwezo, uko uwezo, uko uwezo, uko uwezo. Achilia juu ya watu wako, achilia uwezo wako e Bwana juu ya kina mama, achilia uwezo wako juu ya kina mama, achilia uwezo wako juu ya mabinti hawa, achilia uwezo wako juu ya vijana wa kiume, katika jina la Yesu. Hata kama yako mambo magumu, hata kama yako mambo ya kutisha, katika jina la Yesu yayeyuke, katika jina la Yesu yahame, katika jina la Yesu yatoweke, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana wa mabwana, achilia upako, achilia nguvu, achilia mamlaka. E Bwana, ule uwezo unaoshinda dunia, ule uwezo unaomfanya huyu mpendwa afanikiwe. Yes. Yes. Yesu asante. Yesu asante. Asante Roho Mtakatifu. Asante uwezo wa mbinguni. Asante Baba. Asante, asante, asante. Tumeonewa muda wa kutosha, yatosha e Bwana, muda tulioonewa. Achilia upako juu ya mama huyo, mateso anayopitia yakayeyuke, yakapande. Oh Jehova, wewe ndio majibu yetu. Yes. Yatosha muda tulioenda kama vipofu. Leta mafunuo, leta maono makubwa, leta neema kubwa, leta uwezo wa pekee umchukue mtu huyo katika viwango vingine. Yes. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, uwezo wa mbinguni, uwezo wa pekee. Haleluya. Yesu asante. Yesu asante kwa nguvu yako. Asante kwa Roho Mtakatifu unayemwachilia juu yetu. Nifinyange Yesu, nifinyange, unibadilishe.
Waimbaji Bwana na wainue, awapake mafuta na uwezo wa kuimba katika Roho.
Tuwa Mungu, endelea kumng'ang'ania Yesu. Hapo ndipo ulipo ushindi wako, uko uwezo anaoachilia juu yako, wala usimwache Yesu. Ukimwacha Yesu, dunia itakumeza.
Yes. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana wa majeshi. Asante kwa pendo lako. Ninarudisha sifa na heshima ya Baba kwa kazi yako. Asante kwa kuwahudumia kanisa lako, watu wako e Mungu. Umemhudumia baba yule na mama huyu, huyu binti na huyu kijana. Wote umetuhudumia mchana wa leo e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni na awabariki. Amen.
Nifinyange, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange Bwana, nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Yesu asifiwe.